Mradi unajengwa kwa kutumia njia ya full contract kwa fedha za ufadhili kutoka Benki ya Maendeleo ya Ujerumani KfW kupitia Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA katika mradi wa hifadhi na maendeleo wa mfumo wa ekolojia wa Serengeti. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi wa ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa, ofisi ya walimu, tenki la maji na matundu ya vyoo katika shule ya msingi Kisangura ni sehemu ya utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu ya elimu katika wilaya ya Serengeti, ikiwemo ujenzi wa madarasa 10, ofisi 5 za walimu, nyumba 10 za walimu, matenki ya maji na matundu ya vyoo ambayo inagharimu kiasi cha shilingi bilioni 3,535,581,738 na senti 51. Hadi sasa kazi zilizofanyika ni pamoja na kujenga msingi kwa 100%, kujenga nguzo zote katika sakafu ya chini na ya kwanza kwa 100%, pamoja na kuweka slab kwenye sakafu ya chini 100%, kujenga kuta za ndani na za nje kwa 100%, kupiga ripu ndani na nje kwa 100%, kufunga mifumo ya umeme na maji kwa 100%, kupaka rangi kwa 100%, kuweka madirisha na milango kwa 100%, kuweka vigae vya sakafu kwa 100%. Aidha, mpaka sasa mradi huu upo katika hatua ya kumalizia kazi za nje na kufanya usafi. Mpaka sasa kazi ya utekelezaji wa mradi huu imekamilika kwa 98%.
Kwa dhati nikiri, miradi hii imetumia fedha nyingi sana, ni zaidi ya bilioni 5 ambazo zimetumika kwa ujumla wake. Manake tuhakikishe katika utumizi wa fedha hizo kuwe na tija na afya kwa upande wa majengo na miradi yetu ambayo tunajenga. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumepitia baadhi ya madarasa ambayo yamejengwa kwa fedha ya mama kwa dhati kabisa mpaka shilingi milioni 22 darasa limekamilika, lipo standard mpaka furniture, kila kitu limekamilika. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunatumia kandarasi, tuangalie namna ya kutumia kandarasi, tufanye negotiation vizuri ili mradi wetu wa kiwango cha fedha na thamani ionekane kutokana na miradi yetu ambayo tunaifanya. Kutumia kandarasi sio sababu ya kwamba liwe fichio, fedha nyingine ziende mifukoni kwetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa nisisitize tuendelee kusimamia kwa dhati kabisa. Na wataalamu wetu wakati mwingine ni wajanja wajanja. Pale tukikagua dokumenti zote zipo, unaweza ukajiridhisha kupitia nyaraka. Lakini kwa ndani zaidi lazima tuende, tengia mkataba unatangazwa, tengia tenda inatangazwa, tuanzie kule. Lazima tuokoe fedha, iwe ya ndani iwe ya nje. Lengo ni kuwasaidia Watanzania kufikia maendeleo ambayo tunahitaji. Alafu naye madarasa yetu ambayo tunajenga pia tuangalie viwango na ubora, tusiondoe njiani. Viko vitu vya msingi ambavyo kwa dhati kabisa lazima tuviweke kwa level ambayo vinatakiwa viwekwe. Na mimi tumetoa maelekezo ikiwa ni pamoja na uwekaji wa PVC, tumetoa maelekezo ikiwa ni pamoja na marekebisho kwenye madirisha, tumetoa maelekezo loki ambazo zimetumika kwenye madirisha tubadilishe, tuweke loki ambazo zina ubora na viwango. Sambamba na upakaji wa rangi pamoja na finishing tuzingatie pia. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusemayo itoshe kwa namna na level ambayo mradi umefikia. Mwenge wa Uhuru umeridhia uwekaji wa jiwe la msingi, lakini niliyosema lazima tuzingatie, tutangulize maslahi mapana ya taifa.